Aliyekuoa aliacha wanawake wote. Mimi haijalishi ulitokea wapi. Nazungumza na wanawake mnaosikiliza hapa. Ndio maana nasema mama uwe msafi. Huyo yani huyo baba aliyekuoa, mimi sijui kuna mwanamume, mimi sasa nimeoa Rombo. Kuna mwanamume ametoka Rombo akaenda kuoa Kenya. Mchungaji wangu yuko pale. Yeye alitoka Rombo akaenda kuoa Mpare. Alafu eti mke wake ajiachie achie tu. Ajiachie achie tu. Mpaka saa 4 hajapiga mswaki. Umekula ugali wa mnafu? Umekula ugali wa Chinese? Na umeamka asubuhi, ulilala ukaota, udenda umeteremkia na huku. Lakini pia ulilala ukiwa umechoka, macho matongotongo. Alafu unatokeza unaenda kuchota maji kwenye bombo, unakutana na watu kisimani, mke wa mtu. Mimi nikimkuta wa hivyo nasema tu aliyemuoa ana hasara. Maana hujitambui kwamba wewe ni mke wa mtu. Yaani wewe nguo ulienda nayo shambani jana, ukalima nayo, ukaenda kufagia nayo mbolea, alafu sasa kesho gauni lile lile unarudishia tena mwilini. Na nimekuambia wewe mama, mwili wako na wa mwanaume ni tofauti. Hilo unalolima nalo leo na kufagia nalo mbolea, lifue jioni, kesho badilisha. Haleluya. Ili sikiliza jamani, ili mume wako, nitakuja kusoma kitabu cha Methali, ili mume wako atamani kukutazama tazama. Unajua kuna watu wanadhani kuwa mchafu ndio utajulikana wewe ni mchapakazi. Hamna, kuwa mchafu utadharaulika. Mchapakazi, chapa kazi na huku wewe ni msafi. Yaani usinidanganye kwamba eti nimekosa nafasi ya kuswaki. Mimi nimeamka asubuhi asubuhi bwana, naamkia bustanini, naamkia bustanini. Kama unaona kama hiyo shughuli ya bustani inakukaba, amka saa 10. Haleluya Bwana. Swaki, nawa uso. Na naomba nimalizie na hili. Kabla hujaonana na mume wako asubuhi, yani mmeamka kwenye lile blanketi mnalojifunika, ile shuka. Yaani ukishatoka kwenye blanketi lako, na Biblia inasema, nitakuja kusoma hapa wiki ijayo nadhani, kwamba mwanamke yule ambaye anasifiwa huamka mapema. Haleluya. Sasa wewe ukishaamka unanawa uso, unaswaki, unachana nywele, mume wako akiamka kamsalimie ukiwa unatabasamu na meno yale ambayo mkufunzi wa afya amesema, haijalishi kama yalishakuwa na turangi rangi, lakini yapige mswaki. Haleluya. Uwe na ulimi wako umepitishamo na huku juu na basi ambie kwa msaswai, kwa msabuleta. Haleluya Bwana. Yaani ukisalimia mume wako akiitika asikie kama kuna tumarashi. Unajua kuna vimafuta fulani hivi tuzuri tuzuri tu upitishiemo. Haleluya Bwana. Ukisalimia na kale kaarufu kasindikizemo.